Ni kwamba huyo kijana mimi sikuwahi kumfahamu wala kumuona hapo kabla. Ndio kwa mara ya kwanza nimemuona siku ambayo amekuja hapa nyumbani kunigongea mlango na kuanza kuniomba msamaha huku mkononi akiwa ameshika simu na mkoba mweusi.
Dada Grace. Dada. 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 Dada Grace. Dada.
Mama!
Dada Grace.
Mama!
Dada.
Mama! Kwani amekuwaje?
Hey, binti yangu, subiri kwanza kidogo.
Niache!
Subiri kwanza kidogo. Kaa hapa kwanza mara moja. Subiri kwanza tuangalie. Subiri kwanza.
Mamangu!
Subiri.
Mamangu!
Dada. Dada. Hey.
Mama!
Ngoja kwanza tumsaidie. Subiri kwanza.
Mamangu!
Dada.
Mamangu amekuwaje?
Dada. Dada. Dada.
Mamangu!
Dada.
Mama!
Dada.
Mama!
Pole sana binti yangu.
Mama!
Subiri kwanza.
Mamangu! Mama! Mama! Kwa hiyo huo ndo ukawa mwisho wa uhai wa mamangu. Mamangu amefariki mbele ya macho yangu, Neli.
Basi dadangu, usilie, usisikitike na kujilaumu sana, kwa sababu hayo si makosa yako.
Hapana Neli, laiti ningelijua mapema maana ya ile ndoto, kamwe nisingeruhusu ule mkoba uendelee kubaki mle ndani. Ningeutupilia mbali.
Ayanda, yaliyotokea yameshatokea tayari. Kikubwa ni kumwombea tu mama apate pumziko la milele. Pole sana Ayanda, pole sana kwa aliyokukuta.
Naomba kujua upande wako wa stori juu ya mkoba ule. Ulifikaje mikononi mwako? Na kwa nini uliamua kuuleta nyumbani na kulazimisha kuwa ni wa mamangu?
Kwenye mitego yangu na mawindo yangu ya kila siku.
Utanipa kwa hiari yako au nitumie nguvu? We, na mbio kuliko wewe, tulia hapo. Haya, hapo hapo ulipo. Weka kila kitu chako chini na unyanyue mikono yako juu. Sister! We dada! Sister! Sister, ngoja kwanza.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ule mkoba nilioukuta na kuchukua ndani kwako haukuwa mkoba sahihi? Maana ule ni mwekundu na si mweusi kama ulivyonisimulia.
Ni mkoba sahihi kabisa, isipokuwa ulibadilika rangi na saizi mbele ya macho yangu.
Vipi?
Safi tu, mambo.
Safi, niambie.
Samahani, naomba kufanya mazungumzo naye kama hutojali.
Oya, ndugu yako hayupo geto kwangu. Au unataka kuthibitisha?
No, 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 no. Wala hata sijamfuata yeye. Nimetoka nyumbani moja kwa moja kuja kuonana na wewe.
Oh, karibu sana.
Nancy. Naitwa Nancy.
Okay. Karibu sana Nancy.
Asante.
Vipi? Tunaweza kwenda kuongelea ndani?
Hapana, hapa hapa panatosha.
Okay.
Kwanza kabisa, samahani kwa kukupotezea muda wako.
Bila samahani.
Okay, ni kwa muda gani umejuana na Brianna?
Unamzungumzia yule binti uliyekuja kumnasua siku ile kabla sijafunga lango la ghetto, right?
Ya, ndo huyo huyo.
Oh, simjui kwa jina. Ila namfahamu kwa muda mrefu tu kuwa ni binti wa yule mzee mfupi anayezijua habari za watu wote hapa kitaa.
Okay, lengo la kuja kwako ni kukuomba kakaangu. Yule ni mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo wangu. Kwa umri wake, kwa sasa alipaswa awe shuleni, ila alidekezwa sana na kupewa malezi ya ovyo na baba mdogo, jambo lililopelekea aache shule akiwa form 2 na baadaye kutokea mpasuko mkubwa wa kifamilia mpaka mama mdogo kuamua kuachana na baba mdogo na kwenda kuishi maisha yake. Sasa tangu nifike kwenye mji huu, yule dogo amekuwa akikuzungumzia sana mpaka imekuwa too much sasa. Yaani yeye muda wote ni Gadisa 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 Gadisa.
Ngoja kwanza mrembo. Ananizungumziaje? Kwa wema au kwa shari?
Nimekuwa nikiota ndoto mbalimbali, na muda mwingine nimekuwa nikionyeshwa taswira ya uso wa mama yako. Haikuishia hapo Ayanda. Muda mwingine nilikuwa nikimuona kwa macho yangu ya nyama, na vibweka vilipozidi ndipo nilipoamua kumrudishia mali zake, ambapo na yeye alizikataa pia. Kusema kweli, hiyo kitu ilinistress sana mpaka kufikia ile siku nilipokutana na wewe pale mlangoni kwangu ulipotoka kuchukua mzigo wenu.
Hapana Neli, ule sio mzigo wetu.
Sawa, lakini kikubwa ninachoshukuru mzigo haupo tena kwenye maya yangu, ingawa najiona siko sawa kabisa kulingana na aliyonikuta.
Hajawahi kukuzungumzia kwa ubaya hata mara moja. Siku zote amekuwa akinielezea jinsi anavyojisikia juu yako.
Anajisikiaje?
Anakupenda.
We.
Ndiyo, anakupenda sana na ndoto na matamanio yake siku moja aje kuwa mpenzi wake. Tena kubwa usilojua ni kwamba mimi ndo nilomshauri siku ile aje kuzungumza na wewe ili awe na amani moyoni mwake.
Ah, sasa kama unaipenda amani na furaha ya mdogo wako, ilikuwaje siku ile ukaja kuharibu mchakato mzima?
Naomba niliweke hili sawa kakaangu, yani
Ni Gadisa.
Okay, Gadisa. Briana umri wake bado ni mdogo sana na pia kielimu bado hajafika popote. Hivyo baba mzazi
Subiri kwanza. Kuna kitu nakwambia sasa hivi. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba uniahidi kuwa hutageuka nyuma. Sawa?
Kwa nini? Kwani huko nyuma kuna nini?
Ah, tulia sasa.
Hapana, niambie kwanza nyuma yangu kuna nini ndo niwe na amani.
Hutogeuka?
Yeah, sitogeuka.
Okay. Nyuma yako yupo mdogo wako.
He? Briana?
Yeah.
Sasa Neli, wewe una furaha kwa kuwa mkoba haupo kwako, lakini wakati huo huo tambua kuwa mkoba upo kwangu na tayari umeshagharimu maisha ya mama yangu kama ilivyo kwa upande wako. Nami pia sina amani maishani mwangu. Tena pengine mateso ninayoyapitia ni zaidi hata ya unayoyapitia wewe. Unanisaidiaje?
Mpaka sasa hivi tunapoongea, huu mkoba wenyewe uko wapi?
Upo nyumbani chumbani kwangu.
Usinifikirie vibaya mdogo wangu, mimi sija.
Muda huu baba kashaamka na kwa kuwa hajatuona tukitoka nje basi atahisi kabisa hatujalala humu ndani.
Kwa hiyo tunafanyaje mdogo wangu?
Nataka tucheze na akili ya huyu mzee.
Ni hivyo tu?
Yeah.
Poa.
Ha? Ehe, vipi? Ehe, na wewe naye vipi? Eti nyie, mnatoka wapi? Mbona hai hai hivyo?
Tumetoka kwa mama.
Mmetoka wapi?
Baba, tumetoka gengeni.
Nauliza kwa mara ya mwisho, watoto, mmetoka wapi?
Baba, tumetoka gengeni. Kwa mama. Kwa mama gengeni.
Kudade. Fungua mlango nakwambia. Fungua ile mlango. Shuba mimi.
Yeah, yeah. Dibozi Manuva.
Umewezaje kukaa na huo mkoba ndani? Ile hali unajua ni madhara gani huo mkoba unaweza kusababisha?
Unadhani mimi napenda? Ni mara kadhaa nimejaribu kuutupa lakini imeshindikana. Kila nikiutupa na ukuta tena ndani. Nikajaribu mpaka kuuchoma moto, lakini nikirudi ndani na ukuta umejaa tele. Sasa unacheka nini? Unadhani nakutania au?
Si kwa mara kucheka Yanda, na wala sicheki ubaya Yanda. Isipokuwa hicho unachonisimulia ndicho kilichokuwa kinanitokea mimi.
Kwa hiyo Danasi kujifanya kote kule unajali hisia zangu kwa Gadisa, kumbe unanichora tu na una mipango yako juu yake, si ndio?
Hapana mdogo wangu, wala hata haipo hivyo.
Kumbe ipoje?
Nilienda pale kwa lengo la
Ehe, nyie watoto. Kwa hiyo mtaniambia asubuhi yote hii mmetoka wapi au mtaendelea kujing'atang'ata? Au hamkulala kabisa humu ndani? Mmeanza tabia mbaya eh?
Baba, si hatujalala nje, tumelala humu ndani ila
Baba, sisi hatujalala nje, tumelala humu humu ndani ila
Kelele! Nataka ongee mmoja mmoja.
anza wewe.
Nyie msinilazimishe kushika bakora. Hey, nitawatandi.
Baba samahani, naweza kupokea hii simu?
Pokea.
Halo?
Halo?
Habari yako Mwantumu? Habari za huko uliko?
Oh, safi mtaalamu, kuna mpya gani?
Mama yako Bi Akwilina amenipigia simu na amesema baada ya nusu saa ataanza safari ya kuja kwangu kupata tiba. Nimemwelekeza aje Kitunda Lelini kwa mzee Kimbede kama ulivyotaka. Chonde chonde, huyo ni mteja wangu. Kwa hiyo ukimalizana naye tu hakikisha unamleta kwangu kama ulivyoniahidi eh?
Ah, sawa mtaalamu, asante sana. Tukimaliza naye tutafanya kama tulivyokubaliana.
Sawa sawa, uwe na siku njema.
Day 7, Day 7, Lord Kanani.
Halo?
Halo?
Ayanda. Nakuja hapo nyumbani nitakukuta.
Yeah, utanikuta.
Aya, poa.
Sasa Neli, wacha mimi nikuache, tutawasiliana zaidi wakati mwingine.
Poa, hamna noma. Karibu sana.
Day 7, Day 7, Lord Kanani.
Baba, tunaenda kuanza kazi yetu rasmi. Sasa usije ukaanza kuimba vijimbo vyako hapa pandu, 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 mama atatushtukia. Yaani hapa tunaimba nyimbo za tofauti ambazo mama hazijui.
Limeisha. Limeisha binti yangu, na kuhakikishia leo hapa tutamshangaza.
Nesa, fanya una nesa nesa. Nesa nesa, fanya una nesa nesa. Wechezewa ukimaliza kwenda.
Hapo sio mahala pake hiyo.
Mpaka maka.